Vipi, mambo ni aje mtazamaji wa ISTV? Leo tupo na Samira katika mitambo yetu hii ya kujidai na tutapigania mastori tupate kujua mengi zaidi ambayo yapo kulingana na nyimbo ambayo ameiposti inaitwa Msaada. Bwana, hii ni story ambayo utakwenda kujua na utakwenda kujua mengi zaidi kuhusu Samira na kwa nini aliachia nyimbo ile na nyimbo ile ilikuwa na malengo gani. Kwenye mic ni the next MVP in Tanzania, you can call me M bwana. Vipi hali?
Poa.
Uko fresh?
Ndio.
Mbona umepoa Samira?
Hamna, ndo hali yangu halisi.
Hali yako halisi.
Yeah.
Okay, sawa. Bila kupoteza time, kwanza tuanzie katika nyimbo uliyoiachia. Ulikuwa na kusudi gani kuandaa nyimbo kama ile?
Kuandaa nyimbo ile, kitu cha kwanza naomba msaada.
Ndio.
Naomba watu wanisupport. Kwa sababu na mimi nataka niwe kama wasanii wengine kama vile Dogo Zuu, kama vile Zuchu, kama vile Nandy.
Ndio.
Ndio maana nimeimba nyimbo kama ule ili watu wanisupport.
Watu wa kusupport. Lakini kwa nini ulipendelea sana kuingia katika game la muziki?
Yaani ndio nyota yangu.
Ndio nyota yako.
Yeah, tangu ningali mdogo nilikuwa natamani sana kuimba ila nikawa sina uwezo.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Na kwa jinsi ambavyo unavyojiangalia na unavyoangalia muziki jinsi ulivyo, una kitu gani ambacho unahisi ni kikubwa ambacho unaweza ukaja nacho kikiwa kama cha tofauti hivi?
Yaani ni vingi tu ambavyo mimi naandaa.
Ndio.
Ni vingi.
Okay.
Yaani ninachokiomba watu wanisupport. Wakinisupport na waahidi nitatumika mambo makubwa.
Okay. Sawa. Katika talenti yako ya uimbaji toka uanze kuimba au toka ugundue kwamba una kipaji cha kuimba, ushawahi kumsogelea mtu karibu ili kumsikiliza au kusikiliza kile kilichopo ndani yako au kumsikilizisha mtu kitu kilichopo ndani yako?
Yaani nishawahi kwenda.
Kwa nani?
Kwa Brother Dick.
Kwa Diki.
Yeah.
Okay, sawa. Baada ya kwenda kwa Diki uliimba na akakusikia vizuri?
Nishagawahi kwenda. Nishagawahi kuimba.
Sasa maneno yake au kitu gani ambacho yalikwambia?
Alinipatiaga moyo tu akaniambia eti nisubirie, kuna muda atanichukua ili niweze kuimba naye.
Okay.
Yeah.
Lakini imepita muda gani toka kukutana na Diki?
Ni mwezi sasa.
Mwezi.
Yeah.
Haujafikiria labda kurudi tena?
Namsubiria, yani yeye namsubiria tu yeye. Akiniambia njoo uanze kuimba naenda.
Ila kuwasiliana mnawasiliana?
Ndio.
Okay, sawa. Kwa nini ulimpointi Diki?
Yaani Diki ni mtu ambaye mimi napendaga sana. Kwa Diki anajiheshimu, Diki anajielewa, Diki hayupo kama wasanii wa mkambini.
Ndio.
Ndio.
Okay, sawa. Lakini hapa nyumbani bwana, kumekuwa na wasanii wengi ambao ni wa kike lakini wanakuja wanaimba na wanaondoka. Sasa labda mtu pia anaweza akatamani kuwekeza kwako. Una kitu gani cha kumthibitishia kwamba utasimama kama alivyosimama Dogo Zuu?
Yaani mimi najielewa na najitambua, nitasimama mimi kama mimi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme mpaka sasa hivi udhamini bado hujawa nao?
Hapana.
Kazi ngapi ambazo umezifanya ukiwa umejibeba peke yako?
Ni nyingi tu.
Ni nyingi. Lakini ambayo ipo out ni Msaada.
Ndio.
Okay, sawa. Tukisema tuzungumzie muziki. Muziki kwa sasa hivi upo sehemu tofauti tofauti. Labda mtu angetamani kujua wewe ni unaimba muziki wa aina gani labda?
Wa Kibongo Flava.
Bongo Flava.
Ndio.
Okay, sawa. Na kwa namna ambavyo unavyotathmini muziki wa Bongo Flava, unaona ugumu uko wapi na urahisi uko wapi mpaka uingie katika swala zima la muziki wa Bongo Flava?
Yaani hakuna ugumu wetu yani ukijitoa.
Ndio.
Kitu cha kwanza kwanza mtu ajitoe. Na mimi nimejitoa, nitapambana jinsi itakavyokuwa. Kwa sababu mimi nataka.
Okay.
Ndio.
Okay, sawa. Labda ni msanii gani wa Bongo Flava ambao waga wanapenda sana kufuatilia nyimbo zake na ambaye pia waga wanapenda sana kuchukua maujuzi kutoka kwake?
Nandy.
Nandy. Kuna nyimbo ya Nandy yote ambayo unaweza kuiperform na kuimba hapa live?
Ndio.
Okay. Labda tusikie kidogo unavyoimba.
Uzuri wako maishala na mambo yako ndo bala, sauti yako noma sana na mwendo wako ndo bala, ni miujiza moto fire, uzuri kakupa nani, maumiza mambo mbaya, nuksi upo nyumbani, ni miujiza moto fire, uzuri kakupa nani, maumiza mambo mbaya, nuksi upo nyumbani, azipo azipo kwa ajili yako mwezi umi, azipo baba azipo.
Bwana, Unyama mwingi. Labda ningetamani kujua kitu kimoja. Kwa nini ulimpointi Nandy kuwa kama modo wako au kuwa kama mwalimu wako ambao unaweza kuchukua kidogo madini kutoka kwake?
Yaani mimi Nandy nampendaga tu sana sana tu. Ndio.
Labda ukipewa nafasi ya kama dakika chache hivi kukutana na Nandy, unaweza kumwambia kitu gani?
Yaani naweza nikamwambia ili anifundishe. Kitu cha kwanza nifundishe niwe kama yeye.
Kufundisha.
Ndio, kwa sababu mimi nampendaga sana anavyoimba, ananikoshaga sana.
Okay.
Ndio.
Okay, sawa. Na kwa muda huu ambao tunazungumza hapa, ukipewa labda, ukipata udhamini ambao upo, alafu akakupangia labda mikakati ya kazi, kwa kweli mikakati gani ya kazi ambayo uweze ukaitembelea ukiwa kama msanii?
Ni nyingi tu.
Kama vipi?
Kama kuimba.
Hauwezi kuimba nyimbo za aina gani?
Yaani kama gospel siwezi nikaimba. Kwa sababu mimi nataka niimbe kibongo flavor.
Bongo Flava. Okay, sawa. Labda mtu angetamani kujua hivi mwalimu wako ni nani ambaye alikuwa anakuandaa wewe katika swala zima la muziki?
Mimi mwenyewe sina mwalimu yoyote.
Hauna mwalimu yoyote yule? Okay, sawa. Labda tuzungumzie hapo katika upande wa wazazi. Wazazi wanachukuliaje kwanza kipaji chako?
Wazazi. Watapenda tu.
Watapenda.
Ndio.
Okay. Lakini umesema wazazi watapenda. Ushawahi kukaa nao chini labda kuzungumza kuhusu kitu kama hicho?
Nishagawahi.
Walikwambiaje?
Waliniruhusu.
Walikuruhusu.
Ndio.
Okay, sawa. Na hakuna kitu chochote ambacho mzazi alikupa kama vile tahadhari?
Hamna.
Hamna. Hajakwambia kwamba kwenye game la muziki hususan Bongo Flava bwana, watu wengi wanakuwa wanapitia changamoto hususan za mahusiano, vitu kama hivyo. Mzazi akukupa somo kama hilo?
Kama vile mamangu. Mamangu ni mtu ambaye anakuwa anajielewa sana.
Ndio.
Mamangu aliniambia kama umechagua kuwa msanii, kama utaanza ingiza kipato yako kupata hela, endelea nayo.
Ndio.
Ya, mamangu sio mshamba.
Okay.
Ndio.
Okay, sawa. Labda kwenye familia yenu tukiachana na wewe kuna mwingine ambaye ana uwezo wa kuimba kama wewe?
Ndio.
Kwa familia nzima ni ya wasanii au waimbaji?
Yeah.
Bwana, unyama mwingi. Kati ya baba na mama nani ambaye ana talent ya kuimba?
Mama.
Mama. Lakini mama kwa imani yangu anaimba gospel.
Ndio.
Okay, sawa. Na kwa nini nyie hamjabezi sana kwenye gospel? Au hususan wewe umebezi sana katika upande wa Bongo Flava?
Yaani huku ndo nimeegamia.
Na unapenda?
Ya, ndo napenda.
Okay, sawa. Na una kitu gani ambacho unaweza kuwaambia watu ambao wanakutazama na watu ambao wamesikia mziki wako ambao wanasema kwamba wanahitaji support, ambao pia umebeba jina la msaada? Una kitu gani cha kuambia?
Yaani unisaidie tu.
Wakusaidie. Labda wakusaidie nini, kipato au mtaji kama vile pesa au nini?
Anisaidie kwa vyovyote vile, kama itakuwa kipato, kama ni pesa, kama ni kunisaidia ili niwe msanii kama wengine, naomba tu msaada anisaidie.
Okay. Kwa namna ambavyo ukijitazama wewe mwenyewe binafsi kwa mazingira hapa kwetu nyumbani, ni msanii gani wa kike ambaye unaweza ukaimba naye?
Dogo Zuu.
Kwa nini?
Nampendaga tu.
Ndio unampenda lakini huwezi ukaimba naye?
Nampenda lakini yani siwezi nikaimba naye kwa Nampendaga.
Unampenda lakini huwezi ukaimba naye.
Naweza nikaimba naye.
Okay, sawa. Labda ushawahi kufikiria siku moja kukaa chini na kwenda kwa Dogo Zuu kumsikilizisha kitu kilichopo ndani yako?
Hapana.
Kwa nini?
Sijawahi.
Lakini hiyo siku ipo itafikia.
Ipo.
Labda sasa kwa muda huu tunazungumza hapa, tukitoka hapa twende kwa Dogo Zuu, una tumaini gani ambalo lipo kwenye moyo wako kwa namna nitakavyokupokea?
Sijui.
Unajua?
Ya, najua sijui kitu ambacho kiko moyoni mwake.
Lakini kwa namna unavyomtathmini yeye, unavyomtafakari, unamhisi ni mtu aina gani?
Ni mtu tu mzuri tu.
Ni mzuri.
Ndio.
Okay, sawa. Basi tumalizie kwa hapa, neno moja kwa watu ambao wanakutazama.
Wanisaidie ili niwe msanii kama wengine.
Okay. Okay, sawa. Na nyimbo yako hii watu wanaweza kukuona wewe kwa mara ya kwanza, lakini pia wasipate nafasi labda ya kutembelea kwenye chaneli yako. Labda chaneli ambayo wimbo wako umerushwa ni chaneli gani na imebeba jina gani?
Channel ya Songela.
Esongela.
Ndio.
Sasa wewe unaitwa Samira, why zipostiwe kwenye jina ambalo sio la kwako?
Songela ndio mtu ambaye ananisupport kwa kiasi kikubwa.
Kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
Okay. Labda Esongela si kama jinsi ambavyo tunavyomfahamu ni mwigizaji, sawa?
Sasa mwigizaji na mwimbaji yeye anakusapoti kwa namna gani hapo?
Kwa vingi tu.
Kwa vingi.
Ndio.
Okay, sawa. Lakini bado pia unahitaji support nyingine.
Ndio.
Okay, poa. Tukiachana na hapo, Esongela tayari amejitokeza kukusaidia au kukupa pushing kwa hatua ambazo au kwa uwezo wake ambao yeye anao, sawa. Ukipata nafasi ya kupata mdhamini mwingine, je, unaweza kuachana na Esongela?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu yeye ndo mtu ambaye ameanza kunisaidia.
Okay.
Ndio.
Okay, sawa. Bwana, mimi niseme kwa leo tuishi hapo. Huyo ni Samira, nadhani kuna mengi ambayo umeyasikia na mengi ambayo umejifunza bwana. Bila kusahau hii ni ISTV. Lakini hakikisha umezungukia katika channel hapo ya Esongela, uende uka subscribe kule, uka share, uka like na ukasikiliza sound nzuri kutoka kwa Samira.
ISTV.